Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana wana wa Mungu. Leo Bwana amenipa neema nikujie kwa ujumbe huu ambao ninaamini wewe utakayefuatilia mpaka mwisho kuna jambo ambalo utajifunza. Mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Tafakari pamoja nami kauli hii. Mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Wakati nikiwa na tafakari, nikawa napiga picha watumishi wengi waliojaa kila kona, watumishi wengi ambao wanahubiri kwenye maredio, kwenye television, wanahubiri kwenye Facebook, Twitter, WhatsApp, kila kona mahubiri yamezagaa, kila kona. Nakuja kwenye kauli hii ambayo alisema Bwana wetu Yesu Kristo miaka 2000 imepita. Je, hivi inawezekana ni kipindi kile tu mavuno yalikuwa mengi, watendakazi wachache? Au leo kwa sababu ya watendakazi wamekuwa wengi, basi mavuno yamekuwa mengi zaidi kwa sababu watendakazi ni wengi zaidi? Wakati natafakari hili, hebu tuende tukasome kitabu cha Luka sura ile ya 10. Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 2, akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana asifiwe. Anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Lakini ninaposoma hili narejea nyuma sana, wakati ule ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza hii kauli, kulikuwa waandishi, Mafarisayo, makuhani, viongozi wakubwa wa dini waliokuwa nao wanatenda kazi ya Mungu wengi sana na wanasimamia Torati ya Musa. Je, haikuwahusu hii? Baada ya kutafakari, Bwana wetu Yesu Kristo alisema haya, ili hali zamani kulikuwa watu wa staili hii, nikajua fika kwamba pamoja na kwamba waliitwa viongozi wa dini, waliitwa makuhani, waliitwa waandishi, waliitwa Mafarisayo, lakini hawa wote walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Yaani walikuwa wanatenda kazi kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Bwana alivyoona hakuna anayetenda naye kazi, akawaambia mitume wazi wazi, akasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Baada ya kuona Mafarisayo, waandishi, waandishi wa Mafarisayo, baada ya kuona wale Masadukayo na wote tunaowajua, baada ya kuona kwamba hao wote hawa wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu ila wataki kutenda kazi na Mungu, akasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Muombeni Bwana wa shamba la mizabibu apeleke watenda kazi atakaofanya nao kazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwana wa Mungu, leo nimekuja na mambo mawili. Ni vizuri sana kutenda kazi pamoja na Bwana, lakini sio kutenda kazi kwa ajili ya Mungu. Nieleweke. Ni vizuri sana kutenda kazi na Bwana, kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu kuliko kutenda kazi kwa ajili ya. Takupa tofauti. Mtu yoyote anapotenda kazi kwa ajili ya Mungu, huyo ni mwajiriwa. Huyo ni mwajiriwa, mchungaji wa mshahara ambao kondoo si mali yake. Ndio huyo ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 11. Neno la Kristo Bwana wangu linasema, linasemaje? Linasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Kwa hiyo watumishi wengi wanatenda kazi kwa ajili ya Mungu, kwa ni watu wa mishahara ambao kondoo sio mali yake. Mtu yeyote anapotenda kazi na Bwana, wazo la Bwana inakuwa lake. Mpango wa Bwana unakuwa wake. Kondoo wa Bwana unakuwa wake. Kwa hiyo yeye yuko tayari kwa namna yoyote ile kufanya kazi ya Bwana inasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu ni part and parcel, ni mmoja kati ya washirika wakubwa wa kufanya hiyo kazi ya Bwana. Sasa jambo la kujiuliza, zamani Yesu alisema hivi, tunakuja nyakati zetu hizi ambazo watumishi wako kila kona. Nimekuambia wanahubiri kila sehemu, Wanahubiri kwenye mitandao, wanahubiri kwenye Facebook, Twitter, wanahubiri kwenye televisions, wanahubiri kwenye magazeti. Injili inahubiriwa kila kona. Lakini je, mavuno ni mengi? Mavuno ni mengi? Mtumishi wa Mungu anasema watu wengi wanakufa kwa siku, watu wengi sana. Anasema lakini unakuta kwa siku nzima hakuna anayeingia mbinguni, au pengine mmoja au wawili. Wengi wanaingia wapi? Kuzimu. Haya yameonyeshwa mtumishi wa Bwana Aston Adam Mbaya na watumishi wengine wakina Yakubu wameeleza haya kwamba wanaofanikiwa kuingia katika ile lango ni wachache sana. Kwa nini wanakuwa wachache ili hali leo hii wako watumishi wengi wa Mungu? Hapo ndo nataka tuliangalie. Tusiangalie kwa jicho la kidini. Ndio maana tumefika hapo, kwa sababu ya kuangalia udini. Kuangalia huyu nani anasema, nani anasema, huyo sio dini yangu, unavuka tu. Una click unavuka tu. Ndio maana hutaki kuvuka. Mtu yoyote anayejua anajua neno, ajui kama ipasavyo kujua. Anasema Paulo, ukijiona unajua neno bado hujui ikupasavyo kujua. Sema amen. Kwa hiyo mchungaji ambaye ni wa mshahara, manake yeye atafocus kwa ajili ya kupata nini? Fedha. Atafocus kwa ajili ya kupata fedha. Mwana wa Mungu, naomba ufahamu jambo hili kwamba ni vizuri sana kufanya kazi na Mungu. Yaani Bwana wa shamba la mizabibu, Bwana wa shamba la mizabibu ambaye ndio Yesu Kristo mwenyewe, ufanye kazi, utende kazi na Bwana na Bwana atende kazi na wewe. Utakapotenda kazi na Bwana na Bwana akatenda kazi na wewe, matokeo utayaona. Na ndio maana mtu yoyote anayetenda kwa ajili ya Mungu. Iliwahi kunitokea mwaka 2018 wakati nimemaliza chuo ndani ya kanisa Katoliki. Mwaka 2018 nimaliza mwezi wa 7 mwaka 2018. Ilitulazimu tuliomaliza nao wengine ambao tulikuwa na makanisa tusubiri ajira kutoka kanisani watupeleke kwenye makanisa fulani ambao yameandaliwa kwa ajili yetu. Kwa watu wengi wanaotenda kazi, wengi wakishamaliza vyuo wanasubiri kuajiriwa kwenye makanisa. Yaani wapelekwe kwenye makanisa wakasimamie. Sisemi kwamba wote wanaopelekwa wanafanya kwa ajili ya, lakini najitolea mfano mimi. Sema amen. Sitolee mfano mtu mwingine, la hasha, usije ukaninukuu vibaya. Baada ya kumaliza chuo mwaka 2018 nilisubiri kupangiwa kanisa. Kwa nilikuwa nasubiri nitapelekwa wapi. Nilipopangiwa maana yake nikawa ni mtu wa mshahara. Nasubiri mwisho wa mwezi wanipe 45,000. Nasubiri na Jumapili angalau kanisani wanipe malimbuko, wanipe inaitwa matola. Kwa hiyo nipate kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nategemea nipelekwe kanisani, kanisa fulani ambao unakuta limeandaliwa au linajengwa au limeanza kujengwa au kasimamie hapo. Mimi nilikuwa mtu wa mshahara. Sikujua kufanya kazi na Bwana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Nikifikiri nafanya kazi na Bwana, kumbe nafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wakimaliza vyuo wanaanza kusubiria. Hafanyi kazi ya Bwana, anasubiri apelekwe kanisani, kanisa fulani akaanze kutenda. Nakupa angalizo. Ni vizuri ukafanya kazi na Bwana na Bwana afanye kazi na wewe kuliko kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Sasa utakuwa mchungaji wa mshahara. Ndio maana Biblia inasemaje? Kuanzia ule mstari niliokuwa nakusomea, Yohana sura ya 10 kuanzia sura ya 13. Yule ukimbia kwa kuwa mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Hawa ndo watu ambao wanachakachua kweli. Anatafuta ubiri kile kitu ambacho watu wanakipenda. Kwa sababu akihubiri kile kitu ambacho watu wakipendi, watamfukuza, watamtoa ile kwenye ile kazi. Ataenda wapi? Na anaitegemea ale pale. Na anategemea waprizi watu, waambie watu kitu ambacho wanapenda ili waendelee kutoa sadaka, waendelee kumpa hela. Mtumishi wa Mungu, mimi nikwambie uhalisia. Mimi hapa kanisani tuko Mbinga mjini. Nafanikiwa sana kwa neema ya Bwana. Watu wengi wanaokoka. Kuna majuzi juzi hapo wakawa wameokoka kama watu watano. Watu watano. Wakawa wameokoka wapya ndani ya muda mfupi. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuhubiria kweli, tukahubiria kweli, tukahubiria kweli. Sasa kumbe ndo hivi, ndo hivi, ndo hivi. Tukaanza kuona moja moja anatoka. Nikawaambia washirika walioko hapa, nikamwambia principle ni moja. Mimi nikwisha kumwahidi Mungu kwamba sintaongea lugha nyingine nasema pampering. Sintaongea watu kwa kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa eti kwa sababu kanisa lijae. Hapana. Yaani ninapombembeleza, sijui kwamba atakufa lini na sijui unyakuo ni lini. Ninapombembeleza mimi nitakula adhabu yake. Mimi nasema kwamba nimwambiapo mtu mbaya, nimwambiapo mtu mbaya, wewe mwenye dhambi, aache ubaya wake, na wewe usimwambie, damu yake nitataka mikononi mwako. Anasema Yesu Kristo mwenyewe. Hata mwenye haki nimwambiapo yule mwenye haki akitenda dhambi, nikiweka ukwazo mbele yake akafa, na wewe ukimuonya, Akifa katika dhambi zake, hayo aliyotenda yayo mema halitakumbuka hata moja, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Na wachungaji au watumishi wa kanisa wana hukumu iliyo kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza watatolea hesabu ya watu walioko mle ndani. Kwa hiyo nikawaambia washirika, wakasema mchungaji, labda kwa sababu siku moja ulikuja ukaanza kuhubiri usafi ndani ya kanisa, watu wanavyotakiwa kuishi ndani ya kanisa, utaratibu ndani ya kanisa. Nikamwambia tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kwa hiyo hainipi shida, hainipi shida. Alimaadamu ni kweli ya Mungu, sio msimamo wangu binafsi, kwani nitahubiri kweli kama ilivyo. Aliye wa Kristo atakaa, yule ambaye sio wa Kristo ataondoka. Hilo ndo naloliamini. Naloliamini ndo hilo. Kwa hiyo sitakuja kuchakachua ukweli, kuambia haina shida, tunaweza tukasali tuna mapambo, tunaweza tukasali na mahereni, tunaweza tukasali na suruali milegezo. Mimi nitawaambia ukweli. Si of course ninawaambia ukweli, lakini neno la Kristo linapokuja linapenya. Linapenya. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha katika Yohana sura ya 6, walikimbia wanafunzi wengi, akawageukia na mitume, ninyi na nyinyi mnataka kuondoka. Wakasema twende wapi Bwana, wakati kwako kuna maneno ya uzima. Mtu yeyote ambaye ameshaona kuna kitu cha uzima na ndani yake kuna bubujiko, chemichemi inayobubujika uzima wa milele, hawezi akaondoka. Kwa wahubiri au watumishi wengi wanafikiri kwamba ukimwambia mtu uongo ndo atakaa, ndo atakuja kuondoka wakati fulani ambapo nikampigia mchungaji mmoja, nikamwambia mchungaji, kuna changamoto hii na hii. Akasema mchungaji nikaona, mchungaji wewe endelea mbele, songa mbele. Nikamwambia mtumishi, umeongea jambo ambalo ninalifurahia. Kati ya kitu ambacho wachungaji wa mishahara wanakiangalia, anaangalia mob, anaangalia watu watasemaje, watu watanionaje, watu watalichukuliaje. Kwa unaanza kuchuja mahubiri kwanza hujaenda kuwahubiri. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kwa wachungaji wa mshahara, kondoo si mali yake. Kondoo si wao, wanaangalia fedha. Mstari wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Walio wa Kristo wanamjua Kristo na Kristo na wajua. Kwa hiyo siwezi hata siku moja nikaprizi watu. Nitaliandaa somo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nitakuja kufundisha. Kwa hiyo masuala ya kusema unajua kuna mahubiri ukihubiri utakimbiza watu wataondoka, hiyo mimi si kazi yangu. Si kazi yangu. Kazi yangu ni kuambia watu kujiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, kumpokea Bwana wa mabwana, kumpokea mfalme wa wafalme ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo wakakimbia wakaondoka. Hawapo, lakini kwa neema ya Kristo, kwa neema ya Kristo ninajua watarudi. Kama ni Wakristo hapa watarudi. Na tunaendelea na operation kuhubiri Injili kwa neema ya Kristo, wala hatutaacha kuisema kweli. Eti kwa sababu makanisa yajaye. Sababu wewe ukifungua kanisa ukasimamia misimamo ya kibibilia kwa nyakati za ambapo kanisa limetikiswa tikiswa, wanapomwona mama mchungaji kanisa fulani ampiga liwiga, ampiga maeleni, ampiga, afu nakuja unamwambia hayo ni dhambi, hakuelewi kitu. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuchimba rohoni na kuendelea kuambia kwamba hiyo ni dhambi, kusimamia asubuhi, kusimamia mchana, kusimamia jioni. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo sasa watu wengi sana wanatenda kazi kwa ajili ya Mungu, hawatendi kazi na Mungu. Mwana wa Mungu, tenda kazi na Mungu ili na Mungu atende kazi na wewe. Hapa simaanishi watumishi wa kanisani. Tunaweza kusema mimi sina haja. Kazi yoyote, ualimu, upolisi, unesi, kazi yoyote unayojua, ufanya biashara, unapotenda kazi kwa upendo wa Roho Mtakatifu, unatenda kazi na Bwana, unatenda kazi na Mungu. Lakini pamoja na hiyo, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mfanyabiashara, ukawa unatenda kazi kwa ajili ya Mungu. Unatenda kazi kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unatenda. Kwa hiyo unapotenda kwa upendo, kazi yoyote ile anapohusika Roho Mtakatifu, unaweza kuwa mwalimu, unatenda kazi na Bwana. Unaweza kuwa mfanyabiashara, unatenda kazi na Bwana. Chochote unachokipata unamuuliza Bwana, nifanye nini? Nitende kazi gani? Bwana naye anakuambia fanya 1 2 3. Anakuambia kule Kenya kuna kanisa lisupport. Anakuambia kule Dar es Salaam kuna kanisa, anakuambia kule kule. Kwa hiyo unatenda kazi na nani? Na Bwana. Sema amen. Tunaangalia mifano kadha wa kadha. Enoko, Biblia inasema alitembea na nani? Na Mungu. Musa alitembea na nani? Na Mungu. Ndio maana kuna tofauti kati ya kujajua matendo ya Mungu na kuzijua njia za nani? Za Bwana. Watu wengi sana wanapambana kuyajua matendo ya nani? Ya Mungu. Hawapambani kuzijua njia za nani? Za Bwana. Biblia inasema Musa alizijua njia, Mungu alimfundisha, aliwajulisha wana wa Israeli matendo, wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu, na Musa alifundishwa njia za nani? Za Bwana. Kwa hiyo ni vizuri wewe ukajua njia za Bwana kuliko matendo ya nani? Ya Bwana. Ndio maana watu wengi sana wapaparika, Wanaposikia, sikiliza, unaweza kuwa mtumishi mkubwa, una kanisa kubwa, una watu wengi, una follower, lakini unatenda kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu, lakini hautendi kazi nani? Na Mungu. Ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia siku ile Bwana atasema sikuwajua ninyi. Utaanza kushangaa, huyu mbona alikuwa mtumishi mkubwa Tanzania? Mbona aliwakusanya watu wengi sana? Akienda kwenye viwanja vinajaa. Inakuwaje sasa? Ndiyo, alikuwa anatenda kazi kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ila kutenda kazi na Bwana. Hata Mafarisayo, waandishi, makuhani walikubalika na walipendwa, lakini walitenda kazi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Hawakutenda kazi na nani? Na Bwana. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Sema amen. Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 20. Sikiliza. Mtume Paulo anasemaje? Mtume Paulo anasema, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Kumbe kuna watu wanatafuta vyao, hawatafuti vya Kristo. Ukiwa na nia moja na Kristo, utatenda kazi na Kristo, kwa sababu kile cha Kristo kitakuwa chako. Maana yake utakuwa unaangalia namna gani niweze kupata tu hela, niweze kupata tu hela. Hautakuwa na kuona namna gani washirika waweze kuokolewa, waweze kufunguliwa, waweze kuwa salama, waweze kushinda magonjwa, waweze kushinda hali mbaya, uchumi na kwa utakuwa unaangalia wewe tu. Na ndio maana utakuta wahubiri wengi sana ni matajiri kuliko washirika wao. Hebu jiulize, wahubiri wengi sana, wachungaji wengi sana ni matajiri. Ndio, ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo wanapokea tu. Sema amen. Wewe unasema tu sina nini na nini, ngoja tutaona, sawa, ngoja tutaona. Lakini ninachotaka nikwambie ni nini? Watu wengi wana nia vya kwao wenyewe, sio vya Kristo. Sio vya Kristo. Wana nia vya kwao wenyewe, sio vya Kristo. Ni vigumu hawa wakasimama kwa ajili ya nani? Wakasimama na nani? Na Bwana. Ndio maana akaendelea kusema Paulo katika sura ya 3 mstari wa 17. Sura ya 3 mstari wa 17, ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi, maana wengi huenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za nani? Za msalaba. Wa nani? Wa Kristo. Wengi ni maadui za msalaba. Mungu wao ni tumbo, katika Warumi 16:18. Mungu wao ni tumbo, wanatumikia manini? Matumbo. Sema amen. Kwa watu wengi sana wanaotenda kazi kwa ajili ya Kristo wanafanya kazi kwa ajili ya tumbo, na tumbo ni kwa ajili ya chakula, na chakula ni kwa ajili ya tumbo, lakini vyote Mungu atavitoesha. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Wakati tulio nao, huu ni wakati wa kuwa makini sana. Wakati wa kuwa makini mno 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 kuliko wakati mwingine wote. Fanya kazi na Bwana. Tenda kazi na Bwana. Usitende kazi kwa ajili yako. Usitende kazi kama mfanyakazi. Uliajiriwa. Uliajiriwa ili usubiri mshahara, subiri mapato. Tenda kazi ili Bwana jitukuze kwa ajili yako. Na ndio maana washirika kwa washirika wapendani, wachungaji kwa wachungaji wapendani, mtu na huyu na mtu wapendani, kwa sababu anasali dini nyingine, kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi. Yaani mambo mengi chungu zima. Chungu zima. Haifai kuwa hivyo. Waenda mbinguni hawafai kuwa hivyo. Waenda mbinguni wana focus na kweli ya Mungu. Mtu haitaki kweli ya Mungu, wanampenda, wanatulia, wanaenda na kazi ya Bwana, wanaenda kusonga mbele. Huwezi ukambadilisha mtu kwa kumchukia. Huwezi ukambadilisha mtu kwa kumsema. Huwezi ukambadilisha mtu kwa kumnyoshea kidole. Hakuna zaidi kumbadilisha mtu. Ndio sisi tunahubiri Injili, wanakuja, wakija wakikuta, ndo pako hivi mtumishi, mchungaji. Huyu anambia Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Shirika mmoja alivyokuja hivi akajifunza kweli, akaona misingi, akajipima na yeye. Ninachowashukuru ni kwamba wanapojipima wanaona hapa hatuwezi kwenda. Anapoenda sehemu nyingine nikamkuta, nikamwambia umeenda wapi mtumishi? Akasema nasali sehemu fulani, kanisa inaitwa fulani fulani la huyu na huyu. Nikasema sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo anaendelea na desturi za nini? Za kidunia. Kwa nini wachungaji hawaambii? Wanaogopa watakimbia, fedha zitaondoka mifukoni. Wewe mwana wa Mungu ambaye unapenda injili ya kweli, iendelee kuhubiriwa kila eneo. Usisite sana kuwasapoti wachungaji wowote wowote unaona hawa wanahubiri kweli ya Mungu. Usisite kuwasapoti. Kwa nini? Kwa sababu ninaona vita kubwa ambao hawa watumishi wanapitia, kuanzia na mimi na wengine. Ni vita kubwa. Usione ni mchezo. Mtu anazaa anahubiri kweli kanisani. Usifikiri wachungaji wengi wapendi washirika wa wengi. Usifikiri wengi wanapenda. Lakini je, ni wangapi anatenda kazi na Bwana? Anaweza kaanza vizuri, baadaye kaacha, kwa sababu anapoona hakuna chochote kinachoendelea naacha. Lakini Usiache kuwasapoti na kuwaombea. Wewe wote unaowajua, kuna wengine wajui. Wewe unatamka kwa maombi yako, Baba naombea wachungaji ambao wanahubiri kweli yako popote pale walipo, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, waombee, usisite. Na ukiwa na riziki za kimaisha, wasapoti. Mungu anaweza kana kufunulia wengine wako wapi, wako wapi, wasapoti kwa moyo mweupe sana. Nakwambia hili kwa sababu yako mengi sana ambayo unajua kwa nini watu wengi sana wanaacha injili ya Mungu ya Yesu Kristo ya kweli iache kuhubiriwa? Kwa sababu pia wako lazi kusapoti harusi, wako lazi kusapoti vitu vingi ambavyo ni vya kidunia, lakini hawako lazi kusapoti injili ya Kristo isonge mbele. Ndio maana wakuta wengi walianza vizuri, wameacha, wamegeukia vitu vingine ambavyo vinawafurahisha watu. Vikishafurahisha watu si wanajaa, wakijaa si wataita sadaka, wakileta sadaka si mchungaji atasomesha watoto. Mambo yataenda, atatembelea gari zuri nini na nini nini na nini, kwa mambo yataenda. Kwa hiyo wengi wameacha uthabiti wa kweli kwa sababu ya hiyo. Wewe mwana wa Mungu popote pale ulipo, usiache kutenda kazi na hawa watu ambao wamesimama na Bwana, ambao Bwana amekuthibitishia na amekuonyesha kwamba hawa ni watu sahihi. Ni watu sahihi popote pale walipo. Mimi nasema popote pale walipo ambao Bwana amekuonyesha. Inaweza sie mimi, inaweza kawa mwingine mwingine mwingine, yeyote yule. Kwa nini? Kwa sababu ninajua vita iliyopo kwa hawa watumishi wanaosimamia makanisa katika nyakati hizi za kanisa dogo la Mathayo 25 linaloeleza wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Kanisa linalomsubiri Kristo nyakati za mwisho ni la wachache sana, ambao wote ni bibi harusi, ambao wote wanamsubiri Bwana, ila wanatofautiana tu kidogo tu. Wengine ni wenye busara na wengine ni nini? Ni wapumbavu. Sio kwamba wengine ni wakaidi, wengine ni watia. Sio kwamba wengine wanachukia na wengine tofauti yako, wengine ni wenye busara, wengine ni wapumbavu. Mwana wa Mungu akubariki. Karibu sana. Karibu sana katika kanisa hili. Tuko Mbinga mjini. Mungu akubariki sana wewe unayeshirikiana nasi. Unayeshirikiana nasi kwa sadaka zako, kwa maombi yako, mafungu yako ya 10. Mungu akubariki sana. Tunasema asante. Baraka za baba yetu Ibrahim kwa imani. Baba yetu Ibrahim kwa imani, ambao baba amesema, Mungu wetu amesema, baraka zote sisi tumebarikiwa. Sababu sisi kama Isaka ni watoto wa ahadi, sio watoto wa sheria. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Amen. Amen.